Ndio safari imeiva ya kuelekea Tabora, na sisi wanayanga tunasema wale wote wanaosema, wale sijui mnaita watani wetu sijui nini, mimi sielewi, lakini wanaosema kwamba Tabora hawezi kukubali kufungwa na Yanga au sisi hatuwezi kumfunga Tabora, na kwanza nataka nimwambie pole. Sisi tunaenda tumejisatiti kweli kweli, na kama unafuatilia rekodi ya Yanga, Yanga hajawahi kukubali kufungwa mara mbili na timu moja. Sasa Tabora kama alitukuta wakati ule tulikuwa tumechoka kutokana na kutumika kwa national team wachezaji wetu. Sasa wakati huu tuna nguvu, tuna morali kubwa, na sisi mashabiki, kuanzia mashabiki, viongozi, wachezaji tumejipanga kweli kweli. Nataka nimwambie Tabora, hii ahadi ambayo amewekewa ya milioni 60, mnisikilize vizuri Uchebe Yanga. Hii ahadi aliyowekewa ya milioni 60, kama mimi Uchebe Yanga nasema hiyo sio hela. Mimi hiyo kwangu natumia kuonga wanawake. Hayo ni matumizi yangu tu ya kuonga wanawake ambao wapo. Lakini siwezi kusema eti naweka ahadi ya kuwapa wachezaji si wachezaji 21 si 28 eti milioni 60. Watagawana shilingi ngapi? Huyo namuona bado hajakuwa, hayupo serious kwenye swala la soka. Sasa tunataka tumwambie kwamba tunaenda pale pale Tabora, tunaenda kumpasua. Kipigo alichowahi pigwa KMC Ken Gold ndicho kipigo ambacho ataenda kukutana nacho Tabora United. Sisi wanayanga tuna jambo dogo. Lakini pia niwaambie kwamba wanaosema wao wamesafiri wameenda Misri, sisi tumebaki nyumbani. Wakitoka Misri wanarudi kushiriki hii michuano ya hapa nyumbani. Na pia wakumbuke wanaporudi kucheza hapa, sisi inawezekana tayari tumeshatangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu. Hakuna mtu atakayeweza kutufikia hii gap hata kidogo. Kwa nini nasema hivyo? Naongea kwa kujiamini, mnisikilize vizuri Uchebe Yanga. Yanga ina wachezaji bora. Yanga ina viongozi bora, ina mashabiki bora, ina wanachama bora. Sasa unavotuambia sisi ubingwa huu tunaukosa, tafadhali tuwe tunaheshimiana. Tafadhali tuwe tunaheshimiana. Wanayanga hatuna jambo dogo, na tumedhamiria na tutatekeleza kuhakikisha ubingwa wetu mara ya 4 mfululizo tunaenda kuutetea. Hakuna mtu atakayeweza kutuzuia. Na wewe unayeongea ongea sana kwamba upo kimataifa, kama ulikuwa unajiamini tarehe 8 kwa nini ulikula nyoya? Wewe ni kunguru mwoga ambaye anaishi Bunju. Huna jeuri ya kutupigia kelele sisi wanayanga. Sisi tunasema hivi, huyu ni kunguru mwoga ambaye anaishi Bunju.
Unasema tarehe 8?
Angekuwa anajiamini tarehe 8 angeleta timu. Kama dada zao waliweza kujiamini kuja kucheza na Yanga Princess, wai wao walikimbia? Ndio natambua kwamba dada zao wanajiamini kuliko kaka zao. Na ndio maana dada zao walikuja pale KMC na tukawafanikisha kama kawaida. Tuliwaambia mwaka huu under 17 tumewapiga, under 20 tumewapiga, dada zao tumewapiga. Wao tunajiita ndo wanajiita kunguru waliokomaa pale Bunju, waliamua kukimbia tarehe 8. Wangefungasha vilago vyao wangekuja pale Benjamin Mkapa. Hakika kama mmeshuhudia vipigo vikubwa kwenye ligi kuu, basi wao ingekuwa ni historia. Mnisikilize vizuri, mimi Uchebe Yanga nawaambia, kama mmeshuhudia vipigo vikubwa kwenye ligi kuu, basi wao wangekuwa historia ambayo isingeweza kufutika hata kidogo. Kwa nini nazungumza hivi? Tulikuwa tumewapangia kweli kweli, tulikuwa tumewakamia kweli kweli, na wao walipokuwa wamejua kwamba tunaenda kupigwa kipigo ambacho hata mbwa mwitu ni afadhali kuliko tunachoenda kukikuta sisi, wakaona ni vyema wajiokoe kuikimbiza timu yao, wakaamua kutuletea mbuzi. Sasa tunaambia sisi hatuna jambo dogo. Anaendelea kubishana na Yanga kujiona yeye anajua, njoo kwenye pitch. Wewe kama unajua kubishana na Yanga, kubishana na Yanga pia hata kwenye hoja, njoo kwenye pichi. Sisi hatuzungumzi kwa maneno, njoo kwenye pichi, pichi itakueleza Yanga ni timu ya namna gani na kwa nini sisi tumeshajisemea kwamba ni klabu kubwa, haina mfano, hatuna uwezo wa kufanana na mtu mwingine yoyote. Wengine kama wanafuata wanatamani kufanana na sisi, wanaiga tu.
Christina Mwagala amekuwa ni mtu ambaye anatoa tambo nyingi sana pale anapocheza na Young Africans. Wewe kama Uchebe Yanga unalizungumziaje hili au una kitu gani cha kumwambia Christina Mwagala?
Mimi nataka niseme kwamba alikuwa anaonekana ni mwanamke bora.
Ila kwa kuwa anakosa heshima na adabu, ndio maana sasa anaamua kulopoka vitu ambavyo havistahili. Sasa tunataka tumshauri jambo moja kwamba huu wakati uliopo atuachie wanayanga tuzungumze kwenye swala la mpira. Yeye bado ni underdog sana, na ndio maana tunataka tumwambie, kama nakumbuka wakati akiwa KMC mzunguko wa kwanza msimu uliopita alijitamba sana, aliomba sana, alipiga dua kwamba anaomba tukutane na wanayanga, tukampasua goli 5, tukamuunganisha pia kwamba kiungo ambacho kinatumika kufanya mboga iwe na ladha, yule mlopokaji wao ambao wanasema sasa hivi wameenda Misri, kama mnakumbuka vizuri. Na ndio maana tunamwambia sasa, mwenzio amekimbia, je, wewe unajiamini kuleta timu? Na tunamfuata kwake kama anajiamini, tunataka tukamuonyeshe ukubwa wa Yanga.
Tabora huwa wanajiita nyuki, maana nyuki sifa yao kubwa ni
Alikuwa anaonekana ni mwanamke bora, ila kwa kuwa anakosa heshima na adabu, ndio maana sasa anaamua kulopoka vitu ambavyo havistahili. Sasa tunataka tumshauri jambo moja kwamba huu wakati uliopo atuachie wanayanga tuzungumze kwenye swala la mpira. Yeye bado ni underdog sana, na ndio maana tunataka tumwambie, kama nakumbuka wakati akiwa KMC mzunguko wa kwanza msimu uliopita alijitamba sana, aliomba sana, alipiga dua kwamba anaomba tukutane na wanayanga, tukampasua goli 5, tukamuunganisha pia kwamba kiungo ambacho kinatumika kufanya mboga iwe na ladha, yule mlopokaji wao ambao wanasema sasa hivi wameenda Misri, kama mnakumbuka vizuri. Na ndio maana tunamwambia sasa, mwenzio amekimbia, je, wewe unajiamini kuleta timu? Na tunamfuata kwake kama anajiamini, tunataka tukamuonyeshe ukubwa wa Yanga.
Tabora huwa wanajiita nyuki, maana nyuki sifa yao kubwa ni kung'ata, na wanapokung'ata lazima waache madhara makubwa. Wewe unaona madhara yote kutoka kwa nyuki wa Tabora?
Nataka niwaambie, labda zingekuwa nyuki ambazo tunazijua ziko kwenye mapori, ila kama ni nyuki ambaye yuko mashineni tumeshamzoea ye, kazi yake kulamba unga, na ndio hicho ambacho kipo kwa Tabora United wa mashineni.
Tabora ni nyuki?
Sasa hivi ameshalamba unga, amechoka, amelala. Sasa subiri, sisi watu ambao walina asali halisi tupite pale tuangalie huu mzinga una nyuki au hauna nyuki. Kama mwenzie alikula nyoya, yeye ni nani? Angemtafuta yule mzululaji alienda Misri, anaenda kuzulula. Sasa makubwa zaidi zaidi ya zaidi ya hayo, tunataka tuambie Jonathan Ikangalombo. Jonathan Ikangalombo yule ni mwana wa Israeli ambaye aliwavusha wana wa Israeli kutoka nchi ya Kanani kuwaleta kwenye nchi ya nini? Ya ahadi.
Wao wanasema wanaye Mpanzu.
Sikiliza, Elie Mpanzu anamuita majina, wanambatiza wanavyoweza, lakini muulize ana goli ngapi? Mwenzie mechi ngapi, ana goli ngapi? Kwa hiyo tunavyofananisha, hebu jaribu kuangalia bwana, mwe mnajaribu kuangalia. Jonathan Ikangalombo ndio mtu pekee mwana wa Israeli aliyowavusha wana wa Israeli kutoka kwenye nchi ya Kanani kuwaleta kwenye nchi ya ahadi. Sisi wana Yanga tuna jambo dogo. Jonathan Ikangalombo tuhakikishe pale Tabora anaenda kukichafua na kuandikisha magoli yake tena mengine.
Uchebe Yanga. Uchebe Yanga.
Yes.
Umekuwa na tambo nyingi sana, umekuwa na majigambo mengi sana kuelekea mechi ya Tabora. Tabora mechi itakuwa ni tarehe 2. Je, kuna uhakika wa kwenda Tabora au kuna uwezekano wa wewe kufika Tabora na kumfanya Christina Mwagala akakosa amani pale Tabora?
Nataka niwaambie kwamba nanishamwambia Christina Mwagala kwamba Uchebe Yanga lazima nije. Hii game nina hasira nayo. Sitaki kuzungumza zungumza tu. Nikifika namtafuta Christina Mwagala, nitapiga naye picha. Tukimaliza game nitamwambia Christina Mwagala, nini unakihitaji katika huu ulimwengu? Umekosa kitu gani? Unataka mahitaji gani? Najua sherehe sasa imeisha. Abaya ulipewa au kupewa? Au tunasubiri kwa lazima Yesu ifike?
Christina Mwagala unataka umpe abaya?
Nataka nimuulize yeye, anapenda abaya au anataka gauni nzuri kwa ajili ya Pasaka? Kwa sababu inawezekana yeye hakuwepo kwenye Ramadhani kwa upande wa Waislamu, yupo kwenye upande wa Kristo. Nitamuuliza, nitashirikiana naye kama Uchebe Yanga, sitamwacha hivi hivi. Yule ni mwanamke anahitaji matunzo, na mimi Uchebe Yanga nitamtunza.
Neno la mwisho kutoka kwako Uchebe Yanga kabla hatujamaliza.
Neno la mwisho wana Yanga, tukutane pale Tabora kama Uchebe Yanga na mimi nakuja, tutahakikisha jambo linakuwa mahali pake.
Asante.